Jeshi la Kujenga Taifa limeitikia wito wa serikali wa kuzitaka taasisi za serikali ikiwemo JKT kuzalisha mbegu za kutosha ili kutatua changamoto ya upatikanaji mbegu bora inayowakabili wakulima wengi hapa nchini. Hayo yamebainishwa na kaimu mkuu wa tawi la utawala JKT ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya kimkakati ya kilimo, mifugo na uvuvi, Kanali Hassan Mabena, wakati akikagua maandalizi ya kumpokea Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Elias Kwandikwa, anayetarajiwa kutembelea kikosi cha CHITA JKT Julai 2, 2021.
Kwa hiyo katika msimu huu mpaka sasa kikosi kimeshaweza kuandaa jumla ya ekari 128 ambazo ekari hizo zinaandaliwa kwa ajili ya kupata mbegu ambazo mbegu hizo zitatumika sasa kwa ajili ya msimu wa kilimo wakati wa masika katika msimu utakaofuata wa mwaka 21-22. Lakini pia vile vile kufuatia maagizo ya serikali kwamba taasisi zetu za kiserikali na JKT tukiwa mojawapo tuhakikishe kwamba tunakwenda kuzalisha mbegu za kutosha kwa ajili ya mashamba yetu, lakini pia na hata kwa ajili ya wakulima wengine ambao wanalima mazao mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo katika kutekeleza agizo hilo tayari kikosi kinaendelea kuandaa ekari 300 ambazo ekari hizo zitalimwa wakati wa kiangazi, na maandalizi ya shamba yameshaanza, na kinachofanyika sasa ni kuyalevo mashamba yetu, lakini pia vile vile kuandaa vitalu sasa kwa ajili ya kupata miche, kwa sababu kulingana na wataalamu wetu wanasema ukipandikiza mche unakuwa unapata uhakika zaidi tofauti na ukipanda punje. Kwa hiyo kwa kifupi tu niseme maandalizi kwa ajili ya ugeni wa Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Elias John Kwandikwa mbunge, ambaye kesho siku ya tarehe 2 anatarajia kufika hapa kikosini kwa ajili ya kujionea maendeleo hayo yanayofanyika kikosini.
Ameongeza kuwa jumla ya ekari 428 za mbegu zitalimwa msimu wa masika, kiasi ambacho kitawezesha jeshi hilo kuwa na mbegu za kutosha wakati huu ambapo lipo katika mchakato wa kulima mashamba makubwa ili kujitosheleza kwa chakula. Ameongeza kuwa kukamilika kwa mradi huo kutapelekea JKT kuwa na mbegu za kutosha na mbegu nyingine watapewa wananchi maeneo jirani na kikosi.
Kwa hiyo vitalu vimeshaandaliwa na mpaka sasa zaidi ya ekari 40 zimeshalimwa na tayari maji yameshaingizwa ili kuweza sasa kuyaona magugu hatarishi kwa ajili ya mazao yetu, ili dawa iweze kupigwa na baadaye sasa miche ile itakapokuwa imefikia wakati wake iweze kutolewa kwenye vitalu na kuweza kupandwa. Kwa hiyo huo ndio mpango ambao tuko nao. Kwa hiyo zile ekari 128 za mbegu ukijumlisha na ekari 300 za mbegu ambazo zinaandaliwa sasa, ina maana katika kumalizia msimu huu ule wa masika na msimu wa kiangazi, jumla ya ekari 428 zitakuwa zimeweza kulimwa, ambapo kikosi kitakuwa kimejipatia mbegu za kutosha kwa ajili sasa ya kwenda kwenye kilimo cha masika, lakini pia vile vile kwa ajili ya kwenda kwenye kilimo cha kiangazi katika msimu wa mwaka 2021 na 22.
Mbali na mashamba, kamati ya kimkakati ya kilimo, mifugo na uvuvi inatekeleza ujenzi wa mabwawa makubwa ya ufugaji samaki, ujenzi wa ghala kubwa la kuhifadhia mazao, ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji pamoja na mpango wa ujenzi wa kiwanda kikubwa cha kuchakata mpunga.
Tayari miundombinu ya ufugaji wa samaki inaendelea. Kuna matanki makubwa mawili na matanki mengine madogo 24 yatajengwa, na eneo la ukubwa wa kilomita 14 limetengwa kwa ajili ya shughuli hiyo. Na mpaka sasa tayari miundombinu ya matenki 12 yameshakamilika na matenki makubwa mawili yapo tayari na matenki madogo 4 yapo tayari, na ujenzi wa matenki mengine 8 unaendelea. Lakini lengo ni kuweza kutengeneza matenki 26. Na hadi hivi sasa ninapozungumza tayari ufugaji ule umeanza na vifaranga idadi 25,000 vimeshapokelewa tayari kwa ajili ya kuanza kufuga. Lakini malengo ni kuhakikisha kwamba Tutaanza kuzalisha pia na vifaranga kwa ajili ya matumizi yetu, lakini pia na kwa ajili ya kuwauzia wafugaji wengine wadogo wadogo na wafugaji wakubwa hapa Tanzania. Tukiachilia mbali swala la ufugaji wa samaki, pia vile vile kikosi kinafanya maandalizi kwa ajili ya ujenzi wa ghala kubwa, na hilo ghala na lenyewe limeshakamilika zaidi ya asilimia 40, na sasa hivi tuko katika hatua ya upauaji na linapauliwa kwa kutumia teknolojia ya UBM, na tayari sasa hivi watu wa UBM wako hapa tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaanza kuja kuweka yale mabati ya UBM, na hilo zoezi tayari limeanza na wataendelea, nadhani baada ya wiki 3 na wenyewe watakamilisha zoezi la kupaua lile godown ambalo litatumika kuweka mazao yetu, ambapo tunatarajia magunia zaidi ya 150,000 yatahifadhiwa pale.
JKT lipo katika mpango wa kuhakikisha linajitosheleza kwa chakula kupitia kilimo, mifugo na uvuvi, lengo likiwa ni kufikisha hekari 28,000 kufikia mwaka 2024 2025 katika sekta ya kilimo. Nikiripoti kutoka Chita JKT, mimi ni Sajin Jamila Mutabazi